Wow. Bama batata ene muchangele AC Company TV na ine nikiwochiwa Asumani Rosha bamanga ondiwo chine kaka mjomba ine nile mtangazaji wa AC Company TV na hivi wa kaka mjomba kwanza wewe ni nani? Eli sawa nsenge mwavyo emanga sana.
Waafrika ambao mnaishi nje, mkihitaji kununua vitu China, inatakiwa mjue ya mambo tatu: vitu vigumu, bei nzuri na kampuni ya kuchunguza mzigo wako na kusafirisha hadi nyumbani Afrika. Chungulia we3.nitunda.com. Ni macho yako China.
Nashukuru sana ndugu zangu wananchi, wa mama, wa baba, kaka zangu ambao mnakwenda kunifata mara kwa mara. Nachukua fursa hii kwanza niwasalimie mahali popote mliopo. Siku ya leo ni siku ambayo tumeamua kuja kuwatangazia shabaha na lengo yetu kusimama na kutetea wananchi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hatuwezi kutetea matatizo yenu ndugu zangu, kaka zetu, watoto wetu, kabla kama sisi hatuko kwenye meza ya uongozi. Hebu angalia wananchi jinsi wanateseka katika nchi ya Kongo. Nchi tajiri ambayo mali ya nchi inaporwa kiolela. Nchi tajiri, statistiki ya chômage iko mu 75%. Nchi tajiri me hakuna emploi, hakuna ajira. Statistiki ya watoto wetu ambao wanasoma mu nchi ya Kongo iko mu 95% ya watu wenye wamesoma, me hakuna emploi. Hiyo ni shabaha imetuma sisi tusimame kwenye vyombo vya habari siku ya leo vya kimataifa na vya kitaifa kuwatangazia decision ya kutaka kuwatoa wananchi katika utumwa. Sisi kama vile chama cha ANAPAD, chama cha wanamapinduzi, chama cha wazalendo, tunawatangazia officially leo kwamba kuma election présidentielle ya 2023 tutakuwa na candidature yetu. Ni kusema tunajiandaa kugombea kwenye kiti cha urais katika nchi yetu ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo mu 2023. Leo ndugu zangu, mikakati ya kutembelea province zetu inaandaliwa na uongozi wa chama. Ndugu zangu, kaka zangu, ona maisha ambayo tunaishi katika nchi yetu ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Nchi yetu iko chini ya menace ya nchi za kigeni, lakini uongozi uliopo madarakani hauoni gisi tuko menasi. Leo kuna vikosi vya nchi ya nchi vinaingia katika nchi yetu na vinakaa na kudumu na kuwanyanyasa wananchi, lakini kwa sababu ya ukosefu wa leadership inatuma tu katika hali hii dhaifu tulio nayo. Ndugu zangu, kaka zangu, ni wakati wetu sisi kujikomboa. Ndio maana kama vile chama cha wanamapinduzi, chama ambacho kinasimama kuwatetea wananchi, tumewaamulisha na kusema ya kwamba tutakuwa wakandida kuma election présidentielle 2023 ili tupate kusaidia, tupate kutetea taifa letu ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ndugu zangu, wa baba, wa mama, kaka zangu, hatuna watu wengine ambao watatusaidia katika situation précaire ambao tuko ndani. Ni sisi wenyewe tutajikomboa. Na ni hapa nimelance appel kwa wale wengine wa panafricaniste, wale wazalendo kama sisi, wana nia ya kutaka kukomboa nchi yetu, tuungane mkono ili tupate kukomboa nchi yetu itoke katika mikono ya menace Ya nchi za kigeni ambao kwa sasa ka nchi kadogo kama vile Rwanda kanavamia nchi yetu, na tena rais aliyoko madarakani anazidi kukaa kwenye meza mazungumzo na nchi ambayo inamenasi nchi yake. Na waomba ndugu zangu, siku ya leo ya le 25 juillet 2022, officiellement tunawaambia ya kwamba candidature yetu kuma élection présidentielle iko na tuko tayari. Tunachoiomba serikali ya Tshisekedi wasilete mchezo wa kutaka kuyumbisha uchaguzi, wasilete mchezo wa kutaka kuchezesha uchaguzi. Na bwana Kadima tunamuomba ambaye anasimamia CENI kuanza kufanya mchakato wa kuwaregistre wananchi na kuhesabu wapiga kura, kwa sababu tunajiandaa vilivyo na tutakuwa kwenye debe na tunajiandaa kwenda kwenye debe. Ndugu zangu, hayo machache nimetaka kuwaambia siku ya leo, kuonyesha gisi tutakwenda kuwa wakandida kuma élection présidentielle ya 2023. Que Dieu vous bénisse. Vive la RDC, vive l'unité nationale. Sote kwa pamoja tunaweza. Asanteni.
Nakwambia ni hatari wa kizazi kipya. Ilikuwa ni miaka mingi hatuyui wapi kwenye tutakuwa napata habari za kweli. Yaani misao ya boke boke, misao ya bene bene. Ila misao yiungwa nitenda yes. Tena misao yenye manake habari zenye ziko live. Huko nasikia na unaona. Nakwambia we mwenyewe unahangaikaka kutafuta habari za kunyumba. Uvira, Fizi, Makobola, Baraka, Swima, Ule Mboko, nafasi zote zenye unajua. Usihangaike tena kuangalia TV zingine zenye hazina habari za ukweli. Fata sasa AC Company TV, chaguo la wengi, manake sabu esoborchi abatumanga. Kila mtu ale mwilelela apate msao wangeni. Habari yenye iko kweli. Angalia ku AC Company TV. Chaguo la wengi, utapata habari yenye ngali vierge, habari yenye iko sawa. Hata mimi wa kizazi kipya niko naingia pale kwa ku ai nebolole. Usisahau kusubscribe hii channel juu uwe napata kila mara habari zenye ziko mzuri. Na director wenu mkali uno mwana na bwenge ono Abema Charles, nakwambia nakuletea kila mara bya mbesi no. Usanga meshi na baete ya lunusuku taile ya lunusuku na habari zenye ziko sire, zenye ziko ukweli. AC Company TV, chaguo la wengi, ibolingo.